Somo la siku ya leo utaelewa na mimi nitaelewa na utatoka pale. Jambo la kwanza nataka nisomewe Hebrews. Wacha nisome Waebrania kifungu ni cha 11 na mstari wa kwanza. Ni inaongea kuhusu imani. Waebrania kifungu ni 11 na mstari ambao ni wa kwanza mpaka wa tatu. Maandiko yanasema hivi. Waebrania 11 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa pili, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanyika kwa vitu vilivyo dhahiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza nilianzia na kusema kwamba tulitoka katika nyumba zetu na tukatembea tukaingia mahali hapa kwa sababu ya imani. Ulijua ya kwamba nitakapofika katika nyumba la Bwana kuna jambo Mungu atakavyonitendea. Na tunaambiwa kwamba imani ni kuamini mambo yatarajiwayo, mambo yatakayokuja, ndiyo kuwa na imani. Na itakapokuwa na imani ni ya kwamba mambo katika ndoa zetu na katika nyumba zetu tunahitaji Yesu Kristo akaweze kutulinda. Jambo adui wa kwanza katika boma zetu ambao anaweza kuwa ya kwamba ni adui mkubwa, lack of prayer. Lack of prayer. Kukosa maombi katika familia, huo ni adui mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa katika jamii yangu ama jamii yako wewe ukai katika hali ya kuombea mtoto wako, kuombea mzee wako, kuombea mke wako, unakaa tu bila maombi, huyo ni adui mkubwa. Maana mahali ambapo hakuna maombi, shetani atapata nafasi na ataingia pale na shetani atatawala. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, ningependa kuambia ili kuondoa huyu adui mkubwa wa uvivu wa kuomba, wa kutafuta Mwenyezi Mungu, ni wakati wetu tuamke kama jamii na tuombee nyumba zetu, tuombee hata kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tusipokaa katika hali ya kuomba, kanisa la Mungu, nyumba zetu zitakuwa hakuna. Hata katika kanisa la Mungu, ikiwa kanisa alina watu ambao wanaweza kuitwa intercessory, wanaombea ile kanisa, kanisa itakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni jambo la kwanza. Lack of prayers ni adui mkubwa wa familia zetu. Kukosa maombi ni adui mkubwa. Jambo la pili ambao ni adui mkubwa wa jamii zetu, uvivu, laziness. Laziness, uvivu. Mtu hapendi kuchoka. Ikiwa utakuwa katika ile jamii, uwe ni mzee, awe ni mama, ama wawe ni watoto, ni watu wavivu, hawataki kufanya kazi, ile jamii itakuwa na adui. Na yule adui ambao ni laziness ndiye atakayelete umaskini, ambao hakutakuwa na upendo, hakutakuwa na ile amani, kwa sababu roho ya uvivu umeingia katikati ya umoja wenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, ningependa tusomewe katika kitabu cha First Thessalonians chapter 4 verse 11. First Thessalonians, hiyo ndio tuangalie mambo ya uvivu. Kwa nini? Ha? First Thessalonians.
Tena mjitahidi kutulia na kutenda Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyoangaziwa.
Kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Tena mjitahidi kufanya shughuli zenu na tena kufanya kazi kwa mikono Mikono Bwana Yesu asifiwe.
Yetu. Yetu. Amen.
Sema tufanye kazi kwa mikono yetu.
Tufanye kazi kwa mikono yetu.
Tufanye kazi kwa mikono yetu.
Tufanye kazi kwa mikono yetu
ili tuondoe umaskini.
ili tuondoe umaskini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo adui wa pili ni uvivu, laziness.
Amen.
Huyo ndiye adui wa pili. Wa kwanza nimesema ni kukosa maombi. Maana ikiwa utakuwa ukiomba, shida zimeingia, shetani atatawala. Na kuna jambo la tatu, lack of respect. Lack of respect ama kukosa
Respect. Kuheshimiana.
Heshima.
Kuheshimiana.
heshima. Ikiwa katika jamii ambao tulio nayo kutakosekana heshima, mzee akose kuheshimu baba au mama, naye mama akose kuheshimu mzee, watoto wakose kuheshimu wazazi, huo ni adui. Lack of respect, kukosa heshima katika jamii ni adui mkubwa. Kwa hivyo ningependa kusema nini mchana wa leo? Ningependa kuwahimiza kwamba omba Mungu akupatie kibali, akupatie hekima ili ukuwe na respect, na hii heshima utawapea hata watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifikiri ni mzee wako peke yako, hata watoto, ili muweze kuheshimiana na ile jamii ikuwe na amani.
Mm. Yes.
Maana ikiwa heshima utampea wale watu wakubwa, wale watoto wadogo wapi heshima zao, itakuwa hakuna ile amani, maana wataishi katika ile jamii na hawatakuwa na furaha ndani yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo lack of respect ndio jambo la tatu, adui mkubwa.
Amen.
Kumbuka nimesema ya kwamba my topic is, ninaongelea kuhusu adui mkubwa wa jamii zetu ama familia zetu. Hilo ni jambo la tatu. Kuna jambo lingine ambalo ningependa niweze kulizungumzia la nne, lack of openness. Openness, kuwa wazi kwa mwenzako. Kuwa wazi,
Kwa mwenzako.
hiyo inakuja kwa njia gani? Ninaweza kuwa niko na jamii, lakini kuna tu vitu ninafanya bila kuambia mwenzangu. Kwa mfano, unaweza kuenda unakopa pesa kwa M-Kopa ama kwa M-Shwari, haujaambia mwenzako nitakopa pesa nilipe school fees. Unaweza kopa na utende jambo lililo nzuri, lakini wakati wa kulipa maybe ikuje ifike, hauna pesa na mwenyewe anadai pesa, na haujasema ya kwamba hizi pesa ndio nilikopa nikapeleka shule ama nikafanyia nini jambo lakini kwa sababu kukosa kule kuwa openness, yani kuwa wazi kwa mwenzako ni jambo mbaya sana.
Wazi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujaribu tuwezavyo katika jamii zetu tuweze kuwa wazi kwa wazee wetu, kwa watoto wetu, kwa wake zetu, tuweze kuwa wazi, be open. Ikiwa jambo nikisema nataka kufanya hivi, kwa mfano, usiende ununue ploti huko na hujasema nimenunua, na kwa bahati nzuri umalize kununua na mtu aende, halitajulikana. Kwa hivyo tukuwe openness ili tuondoe yule adui ambao lack of openness huwa inaondoa ile amani katika jamii. Lack of trust, kuaminiana. Kuaminia, lack of trust. If adui mkubwa katika jamii ni wakati watu wawili wanaishi katika chumba kimoja, wanaishi katika compound moja, lakini hawaaminiani. Wewe ukiwa na chako unataka kufanya ukiwa umejificha. Kwa hivyo mpendwa, mchana wa leo na kuhimiza ya kwamba kuwa mwaminifu, yani muamini mwenzako naye akuamini, ili uweze kuwa chochote unachofanya kitakuwa cha kujenga ile jamii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, jambo lingine ambalo huwa linakosa, yani ambalo huwa linaondoa ule kuwa ule ni adui mkubwa. Jambo lingine ni kwamba unnecessary arguments, unnecessary arguments, yani
Mabishano yasiyo muhimu.
mabishano yasiyo na maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenzako anasema nataka tuende hivi, na wewe unasema na mimi nataka kwenda njia hii. Yaani mabishano yasiyo na maana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Na ukisoma Biblia huwa inatuhimiza sisi kama Wakristo na sisi kama Wamatuli mahali hapa tumepewa hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni jukumu letu tujenge boma zetu, maana hiyo ni hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tusiwe na ile mabishano yasiyo Wakati mwingine ukiona mwenzako ameenda juu, jua kuja chini na ujue jinsi utakavyokaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwerevu katika ile jamii lako, na ukiondoa hiyo adui wa argument, unnecessary, mabishano yasiyo na maana, utakaa kwa amani, utakaa kwa furaha, na utajua nyumba yako ndiyo nyumba iliyo nzuri zaidi kuliko nyumba zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo ni jukumu letu.
Amen.
Kuna jambo lingine ambalo huwa linafanya watu wawe hawana, ni adui mkubwa. Adui mwingine mkubwa ni kuwa mwongo, lies, mwongo, mwongo, lies. Unatoka pale unasema, oh, nimenunua chakula ya 1000 na kumbe umetumia 200. Zile zingine umeweka uongo. Kwa hivyo hakikisha katika jamii yako hakuna uongo. Always be right. Be talk the right. Kile kilicho kizuri, kilicho cha maana, lakini usiongeze mambo ya uongo ndani yako, na Mungu atabariki jamii lako na ataweza kuliinua. Maana mahali uongo umeingia, naye shetani atakuwa anaingia mahali pale. Maana niko karibu kumaliza, nataka kusema nini? Nataka niwaambieni ya kwamba wapendwa, tuweze kusimama. Unforgiveness, unforgiveness, kutosamehe, unforgiveness. Nisomewe Matthew chapter 6 verse 12. Matthew chapter 6 verse 12. Mathayo 6:12 ndio nataka nisomewe pale. Biblia inasemaje? 6:12.
Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na utusamee makosa yetu kama nasi tuwasamehavyo watukosea. Kwa hivyo ikiwa utakaa na ule moyo wa kutosamehe katika jamii, itakuwa ni adui. Na maandiko pale yanatuambia kwamba utusamehe. Kwa hivyo tunastahili kuwa watu wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna asiyetenda makosa. Wakati umetenda makosa, unataka usamehewe. Na wewe wakati umeona mwenzako amekosa, msamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana tukiingiza ile roho ya kutosamehe katika jamii ni adui. Lakini ikiwa tutakuwa na roho ya kusamehe, vile maandiko yamesema, na utusamehe makosa yetu kama nasi tuwasamehe tukoseao. Kwa hivyo if you don't forgive, you will never be forgiven. Bwana Yesu asifiwe. Na uhakikishe kwamba you are always right.
Amen.
Na haiwezekani. Kila mtu anaweza kukosa kwa kunena, kwa kutenda na kwa kufanya lolote lile. Kwa hivyo adui wa unforgiveness wacha aondoke katika mioyo yetu, ili jamii zetu siwe na furaha, jamii zetu siwe na amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusema jambo lingine ni kwamba too much talk and carelessness talk. Too much talk and carelessness talk. Yaani kuongea kwingi na kuongea tu kusiokuwa na mpango. Unajua kuna watu wanajua kuongea, akianza kuongea sai ataongea ongea maneno na mambo yasiyo na mipango. Kwa hivyo wewe kama Mkristo, kuwa mtu anaongea kwa mpango. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuongea sana katika jamii, mkiwa pale nyumbani, wakati mko pale, hakikisha wakati mwingine unanyamaza, unasikiza. Usiwe ni wewe unaongea kila wakati. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hivyo kuongea sana kunaweza tukosesha amani zetu.
Amen.
Na jambo lile lingine ni kwamba ningependa tukaweze kusoma jambo lingine, kusoma Ephesians, not Ephesians, but Luke chapter 17 verse 5.
Nasoma Kikamba.
Ni sawa?
Atumwa mamwia, "Mwĩai, twingĩvĩsye mũĩkĩĩo witũ."
Mitume wakamwambia, wacha imani, tuongezee imani. Biblia ya Kiswahili inasema tuongezee imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa uweze kukaa kwa amani katika nyumba lako, lazima uombe Mungu, uwe mtu wa kuomba ili aweze kuongezea imani, ili amani ikaweze kupatikana, ili maisha mema yakaweze kuonekana katika jamii zetu. Lile jambo lingine ambalo ni adui mkubwa, exposing your parents, exposing your spouse to your parents.
Ama kutoa siri za nyumba yako kwa wazazi wako ama kwa marafiki. Kutoa siri nje zako ni adui mkubwa. Wakati uko katika ile jamii lako, umepata shida la hili na lile, kazi yako ni kutoa nje. Huo ni uadui mkubwa wa jamii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiwe watu wa kutoa siri zetu.
Amina.
Kila jambo likitendeka ni wewe tu unaenda unasema huku hapa na pale. Tumeambiwa huo ni uadui mkubwa ambao huwa anatokea katika wapendwa. Kwa hivyo ningependa kusema nini? Wapendwa, ili jamii zetu tuweze kukaa kwa amani, tuweze kukaa maisha mazuri. Si kila mtu anatamani kuishi maisha mazuri, maisha ya furaha. Ni jawabu ni moja, siri ni moja, ni kukaa ndani ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Siri ni nini?
Kukaa ndani ya Yesu Kristo
Na kutenda mapenzi ya Mungu.
ya Mungu.
Kwa hivyo zile shida ambazo tunaona, yale mambo hao maadui wote ambao tuliowaona, laziness, lack of prayer, unfaithfulness, lack of trust, hayo yote yataondolewa ikiwa tutamwamini kukaa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema siri ni nini?
Kukaa ndani ya Yesu Kristo.
Siri ni nini? Sema siri ni kukaa ndani ya Yesu Kristo.
Siri ni kukaa ndani ya Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ninapomaliza siku ya leo, nataka niwaambie tukae ndani ya Yesu Kristo, maana tukikaa na kusoma neno lake, Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu atatufundisha jinsi ya kufukuza adui walio ni wa jamii zetu. Maadui wote watafukuzwa kupitia imani ambao tunaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, alikufa akafufuka ili tuweze kukaa kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amani awabariki, awe pamoja nanyi. Na siri nimesema tukae ndani ya Yesu Kristo na yeye ataweza kutufukuza.
Amen. Amen.
Mungu amani akuwe pamoja nanyi, na tuendelee na kuishi katika hali ya kumtafuta Mwenyezi Mungu.